Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango ambaye ninakuletea tena habari njema ndani ya asubuhi ya leo ya Isemeshe Siku Yako. Na leo ninalo neno na napenda tuendelee pale ambapo tuliishia siku ya jana, kwamba lile neno linalosema nguvu ya Mungu ndani yako. Na leo tutasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tutaona kwamba nguvu za Mungu ndizo zinazomwezesha mtu kuomba. Ukiwa na nguvu ya Mungu lazima utakuwa mwombaji. Kama hauna nguvu ya Mungu huwezi kuwa mwombaji. Na ndio maana nasema wakaomba kwa juhudi. Waliomba kwa juhudi kutokana kwa bidii, yani kwa nguvu. Kwa nini kwa nguvu? Kwa sababu kuna nguvu ndani yao ambayo ilikuwa inawawezesha kuomba zaidi ya akili zao, kuomba zaidi ya ufahamu wao, kuomba pasipo kukata tamaa, kuomba pasipo kuchoka. Ukitaka kujua kwamba hawa watu waliomba kwa namna ya pekee ya tofauti na kwa nguvu zote, maandiko yanasema hivi: hata walipokuwa wanaomba, milango ya gereza kule alikokuwepo Petro ikafunguka, minyororo ikafunguka. Petro akafunguliwa mlango wa kwanza, akafunguliwa mlango wa pili, mpaka mlango wa tatu akachukuliwa na malaika wa Bwana akamweka barabarani, mpaka akili na ufahamu wa Petro uliporudi, ndipo alipotambua kwamba ni malaika wa Mungu alikuwa amenitoa ndani ya gereza. Lakini ukitaka kujua kwamba yalikuwa ni maombi ya nguvu zaidi, tukisoma mstari wa 12 anasema hivi: na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwepo wamekutana huko wakiomba. Anasema naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja akasikiliza. Alipotambua sauti ya Petro hakulifungua lango kwa ajili ya furaha, bali aliingia, alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Sasa kwa nini hawakuamini maneno ya Roda aliyokuwa ameyazungumza? Kwa sababu ya ile power ya maombi. Yaani ni sawasawa na hivi kwamba wewe uko kwenye maombi umezama na Roho Mtakatifu, afu mtu anagonga mlango. Of course huwezi kumuelewa mtu kama huyo. Kwa sababu gani? Nafasi yako yote ya kiungu wa kibinadamu unakuwa tayari umeshachukuliwa au umeshatekwa na Roho Mtakatifu, au nguvu ya Mungu inakuwa imeshakushika. Au mtu uko kwenye maombi anakuja kukusemesha. Yaani uko kwenye yale maombi ya katika ndipo uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu zimekushikilia, anakuja kukusemesha, huwezi kumuelewa. Kuna vitu ambavyo ukiletewa ukiwa katika nguvu ya Mungu huwezi kuviamini na huwezi kuvielewa kwa sababu ya nguvu ya Mungu zinazokushikilia. Sasa Biblia inaposema waliomba kwa juhudi, manake waliomba kwa nguvu zao zote na sio kwa nguvu za kibinadamu ambazo zinazotokana na akili yao au ufahamu wao au na mitazamo yao. Hili inatokana na nguvu ya msukumo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, maana yake kwamba unapata nguvu ya kuomba kwa muda mrefu. Na maandiko yanasema waliomba. Paulo ukisoma kwenye kitabu cha Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ngapi? Sura ile ya 26. Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila wakaomba kwa nguvu mpaka milango ya gereza ikatikisika. Manake unaona, unapokuwa mtu na nguvu ya kimungu ndipo unapopata nguvu ya maombi. Zamani ulikuwa unaomba, sasa hivi hauombi. Zamani ulikuwa una uwezo wa kukaa masaa 12, masaa 6, masaa 3, masaa 2 kwenye maombi, lakini sasa hivi hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu imepungua ndani yako, au ule uwepo wa Roho Mtakatifu hauko ndani yako. Na ukiwa na uwepo wa Roho Mtakatifu ndivyo nguvu ya Mungu inapoongezeka. Kwa neno hili nataka nikujaze nguvu ya Mungu ndani yako, ile kiu ya maombi. Kuna mtu namuona amekata kiu ya maombi, anatamani kuomba, lakini ile kiu ya kumuingiza kwenye maombi haipo. Na kuombea kuanzia sasa, neno hili liwe sehemu yako ya maji ya kukata kiu yako ya maombi, ikaanze tena upya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea hiyo nguvu. Tena ninapoongea hapa na kusikia kabisa na unaona kabisa ulikuwa muombaji mzuri, ulikuwa muombaji, ulikuwa mtu wa ibada mzuri, lakini ile nguvu ya kuomba. Biblia inasema hivi, kanisa liliomba mpaka Petro alipotoka gerezani, milango ilipofunguka kule, mpaka anagonga mlango, kanisa lenyewe linaendelea tu kuomba. Manake waliomba maombi ya kuto kukata tamaa, maombi ya kuto kuvunjika moyo, maombi ya kuto kuchoka. Na ukiwa umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie hivi, hutakuwa na nguvu ya kuchoka. Kuna mtu anakuambia mimi nikiingia kwenye maombi tu ndani ya dakika 10 nimeshachoka. Hakuna nguvu ya kimungu ndani yako. Naomba upokee nguvu ya kimungu, kwa sababu kuna mambo yanatakiwa yakaimarike kwa kupitia nguvu yako. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo sura ya 3, huwe mwenye kukesha ili ukayaimarisha mambo yako yanayosalia kufa. Huwe mwenye kukesha, uwe muombaji ili uweze kuimarisha mambo yako yanayotaka kufa, ili uweze kuimarisha ukiloo chako cha maombi, ili uweze kuimarisha ukiloo chako cha kusoma, ili uweze kuimarisha mambo yako ya ibada. Pasipo maombi, pasipo nguvu ya maombi, pasipo nguvu ya Mungu ndani yetu, hatuwezi kupata nguvu ya maombi, hatuwezi kupata nguvu ya ibada, hatuwezi kupata nguvu ya kutufanikisha mambo yetu. Nataka nikuombee napomalizia hili somo, wewe ambaye unayenitazama na unayesikiliza kwa makini, hata kama unapita tu lakini umesikia hii sauti, na kuomba usimame hapo ili uweze kusikia hiki kitu ambacho ninachokuambia. Pasipo nguvu ya Mungu hatuwezi. Ndio maana kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji kupata nguvu ya waganga wa kienyeji, lakini wewe umechagua kuwa mwamini na unataka kuwa mwamini, au unatafuta kitu ambacho kitakachokutia nguvu. Umekuwa mtu wa kukata tamaa, umekuwa mtu wa kuvunjika moyo. Kukata tamaa, kuvunjika moyo ni ishara ya mtu aliyeshindwa, na mtu aliyeshindwa ni mtu aliyekosa nguvu za kimungu, aliyekosa nguvu ya msaada. Kuna watu wanategemea nguvu za wanadamu, na nguvu za wanadamu zinapokoma na wanakata tamaa, wanavunjika. Wengine wanajinyonga, wengine wanajiua, wengine biashara zinakufa, wengine wanaacha kazi, wengine wanashindwa, mwingine amekata tamaa kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna msaada, kuna nguvu ya msaada alikuwa anaitegemea, kuna support alikuwa anaitegemea. Nataka nikwambie hivi, tegemea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ndio kila kitu. Unapotembea na nguvu ndani yako, hakuna kitakachoshindikanika mbele yako, na hutakataga tamaa, kwa sababu Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nguvu za Mungu hazina mwisho, hazipungui. Ni wewe tu ushindwe kuzitafuta, ni wewe tu ushindwe kuwa nazo, lakini zenyewe kila anayetaka anapewa. Ndio maana somo lililopita nilikwambia walipokea nguvu, Matendo ile 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu. Kabla ya mambo yote, kwanza ni nguvu. Je, una nguvu ya kufanikisha mambo yako? Una nguvu ya maombi? Una nguvu ya kukukalisha kwenye maombi masaa yote? Taifa hili bila nguvu ya maombi haliwezi kwenda. Taifa hili bila waombaji, bila waombaji wenye nguvu, familia, maisha yako bila nguvu ya maombi ndani yako, bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, haiwezi kwenda. Nataka nikuimarishe asubuhi ya leo, nataka nikuombee na nikuongezee kitu cha kufanya, kuwa mtu wa kumtafuta Mungu ili upate nguvu za Mungu. Achana na mambo ya anasa, achana na kila kitu. Wewe simama tu katika Mungu. Nimemwona Mungu kwa kupitia kumtafuta Mungu, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, na watu wanawekwa huru. Kwa sababu gani? Kuna watu wanatembea na nguvu ya Mungu. Kuna mtu mmoja alifika eneo ninalofanya kanisani, akaniambia, baba, mimi naumwa na nimeambiwa nina ugonjwa, kuna mawe mawili yako kwenye nyonga zangu. Nikamwambia kwa neema ya Mungu pokea uponyaji. Wakati nimemwombea hapo hapo akapokea uzima. Na alikuwa na kwa siku naambiwa ameze muda wa miezi 6. Lakini aliporudi hospitalini akaambiwa yale mawe hakuna tena. Kitu gani kilichomsaidia? Hata miezi 6 haikutimia, hata miezi 3. Alipokutana na nguvu ya Mungu, kuna mambo ambayo leo unayaona magumu, yapeleke kwenye nguvu za Mungu. Yapeleke, nenda kwenye maombi au yaombee. Omba nguvu ya Mungu, omba msaada wa nguvu ya Mungu. Palipo na anointing ya, palipo na power ya Mungu, lazima kila kitu kitafunguka. Hakuna na kazi. Biblia inasema walipoomba milango ikafunguka. Walipoomba Petro akatoka gerezani. Kitu gani kilichokuwa kimewafanya Petro atoke? Ni kwa sababu nguvu ya waombaji, walikuwa na nguvu. Unatakiwa uwe na nguvu ili kuvitoa vitu vyako kwenye mikono ya shetani, vilivyotekwa, vilivyoibiwa. Na mimi nataka nikuombee Baba, katika jina la Yesu, apokee nguvu ya kuokoa vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vimepotea, vimemezwa na yule adui, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Upokee hiyo neema, upokee hicho kibali kuanzia sasa, nguvu ya kuomba, nguvu ya ibada, nguvu ya kumtafuta Mungu, nguvu ya kuokoa mambo yako, nguvu ya utafutaji, nguvu ya kutafuta fedha, nguvu ya kufanya kazi, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akujaze. Naondoa kila roho zote zinazopingana na wewe, zinazoshindana na wewe katika kila hatua na katika jambo, hazina nafasi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba neema yako, huyu mtu afufuke tena, umrejeshe ile nguvu yako ya Roho Mtakatifu iwe ndani yake kuanzia sasa. Alikuwa mwombaji awe mwombaji, alikuwa mfungaji awe mfungaji, alikuwa mtafutaji apate nguvu ya kuinuka tena kibiashara, kiuchumi, nguvu ikamuinue kiuchumi, nguvu ikamuinue kibiashara, kimafanikio na katika kila aina. Katika jina la Yesu Kristo ninamuombea. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango. Kwa msaada wa maombi, namba zangu ni kama ifuatavyo: 0712 40 13 83. Narudia tena 40 13 83. Namba yangu ya pili 0745 46 70 20. Narudia tena 0745 46 70 20. Ni mimi mtumishi wa Mungu unayenifuatilia kwenye kipindi hiki cha Isemeshe Asubuhi Yako, na mimi nakwambia na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.